Na chuo cha mafunzo ya utabibu cha Kenya KMTC kimepokea shehena ya vifaa vya mafunzo vyenye thamani ya shilingi milioni 650 kutoka shirika la Books for Africa.
Akizungumza katika makao makuu ya chuo hicho Bewa la Nairobi wakati wa kupokelewa kwa shehena hiyo, mkurugenzi katika idara ya masuala ya kigeni kwenye Wizara ya Mashauri ya Kigeni Irene Karari alisema kwamba serikali iko kwenye mstari wa mbele kuimarisha chuo cha KMTC kwa utoaji wa vifaa vya mafunzo ya kisasa kwa lengo la kuimarisha viwango vya mafunzo na kuboresha huduma za matibabu humu nchini.
Kiwango cha juu cha utendekazi miongoni mwa wafanyikazi wa humu nchini ni muhimu katika kufanikisha mpango wa huduma za afya kwa wote UHC na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma muhimu za afya. Chuo cha mafunzo ya utabibu cha Kenya KMTC kimepokea shehena ya vifaa vya mafunzo vyenye thamani ya shilingi milioni 650 kutoka kwa shirika la Books for Africa. Akizungumza katika makao makuu ya chuo cha KMTC jijini Nairobi, mkurugenzi wa idara ya masuala ya kigeni kwenye Wizara ya Mashauri ya Kigeni Irene Karari alisema serikali na washirika wa maendeleo watashirikiana kuboresha mpango huo.
We are very happy when we receive these books because they're going to continue building capacity for our nurses so that they are able to work well and work with when they are well equipped in the global market. So for us, this collaboration is very important, and we continue urging different partners to partner with our healthcare institutions, with our institution where there is a labor shortage that is being experienced globally.
So happy for this donation to KMTC of medical and nursing textbooks valued at over 650 million Kenyan shillings. Each of these books are fantastic textbooks, and they will contribute to the healthcare and education system across Kenya. So happy to be a part of it.
Taasisi hizo mbili zilikariri kujitolea kuimarisha nguvu kazi ambayo ni nguzo muhimu katika utekelezaji wa mpango huo wa afya ya jamii. Mwenyekiti wa bodi ya chuo cha KMTC Josiah Cheruiyot na afisa mkuu mtendaji wa chuo hicho Dr. Kelly Oluoch wamesema usaidizi huo unapiga jeki dhamira ya chuo cha KMTC ya kutoa mafunzo kwa wataalamu bora wa huduma za afya na nguvu kazi zinazofaa kwa ajira humo nchini na katika uwanda wa kimataifa.
His Excellency the President has given us an enabling environment to engage partners. In our strategic plan that we have in place, it has given us room to engage both internal and external partners. That is why we are having Books for Africa with us, and we are also appealing to other potential friends of KMTC to come on board because we have room for them to work with us.
To produce more of human resources for health. So we must make sure that these human resources for health are prepared for the international stage, that is the international market, and also be able to provide world-class services in our country, Kenya. And therefore, it is important to make sure we have inputs. And one of the most important inputs is the library books.
Vifaa hivyo vitasambazwa katika mabewa yote ya vyuo vya KMTC kote nchini.